Surat Sad imeteremka Maka. Sura hii ni ya 38 katika sura za Quran tukufu, na ni sura ya Makka na aya zake ni 88. Sura hii inatueleza namna ya inda ya washirikina walivyokuwa wakiufanyia wito wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na uhasidi wao kwa vile Mwenyezi Mungu alivyomkirimu kwa kumpa utukufu wa utume na kumteremshia Quran. Basi inawajibu kwa yale mawazo ya uongo waliomnasibishia nayo. Na imebainisha kwamba yaliyowapelekea kuupiga vita wito wake kama wafanyavyo si lolote ila ni dharau ya uongo na kupenda kuleta ikhtilafu na mgawanyo. Na lau kuwa adhabu ya Mwenyezi Mungu ingewateremkia, msimamo wao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam usingelikuwa hivyo ulivyo. Kisha Mwenyezi Mungu amewapigia mifano ya kaumu zilizokwisha tangulia ili wapate kuacha inadi na kuleta dhiki, na ili kumpa moyo mtume wake sallallahu alaihi wasallam kufikisha wito, na hata angepata tabu zozote na vitimbi vyovyote vya washirikina kwa ajili yake. Na apate kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema alizompa kama walivyofanya ndugu zake manabii na mitume wengine. Na kutokea na haya anataja marejeo mema aliyowaandalia Mwenyezi Mungu wacha Mungu na maangukio maovu aliyowaandalia wenye kuasi. Kisha akawakumbusha yaliyokuwa baina ya baba yao Adam alayhisalam na adui yake Iblis, ili wajue kuwa anayowaitia Iblisi kufanya kiburi kwa kupinga kufuata haki ni tabia katika tabia zake Iblis. Na kupanda kiburi huku ndiko kulikuwa sababu ya kufukuzwa kwake kwenye rehma ya Mwenyezi Mungu. Sura imehitimisha kwa kueleza vilivyo kazi muhimu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nayo ni kufikisha wito, na kwamba yeye hawataki ujira kwa hayo, na yeye hakujileta nafsi yake. Na Quran si chochote ila ni ukumbusho kwa ulimwengu wote, na bila shaka watakuja jua ukweli wa habari zake baadaye.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu.
Sad.
Sad.
Wal Qur'ani dhikr.
Na hapa kwa Qurani yenye mawaidha.
Bal alladhina kafaru fi 'izzatin wa shiqaq.
Lakini waliokufuru wamo katika majivuno na upinzani.
Kam ahlakna min qablihim min qarnin fanadaw wala tahina manas.
Mataifa mangapi tumeangamiza kabla yao na wakapiga kelele, lakini wakati wa kuokoka ulikwisha pita.
Wa'ajibu an ja'ahum munzirun minhum وقال الكافرون هذا ساحر كذاب.
Na walistaajabu kuwajia muonyaji anayetokana nao wenyewe, na makafiri wakasema huyo ni mchawi mwongo.
أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب.
Amewafanya miungu wote kuwa ni Mungu mmoja tu, hakika hili ni jambo la ajabu.
وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد.
Na wakaondoka wakubwa wao wakiwaambia, nendeni zenu na dumuni na miungu yenu, kwani hili ni jambo lililopangwa.
ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق.
Sisi hatukusikia haya katika mila hii ya mwisho. Haya si chochote ila ni uzushi tu.
أأنزل عليه الذكر من بيننا بل هم في شك من ذكري بل لما يذوقوا عذاب.
Ati yeye tu ndiye aliyeteremshiwa mawaidha peke yake katika sisi?
Lakini hao wanashaka na mawaidha yangu, bali hawajaionja adhabu yangu.
أم عندهم خزائن رحمة ربك العزيز الوهاب؟
Au wanazo wao hazina za rehma za Mola wako mlezi, mwenye nguvu, mpaji?
أم لهم ملك السماوات والأرض وما بينهما فليرتقوا في الأسباب.
Au wao wana ufalme wa mbingu na ardhi na viliomo kati yao, basi na wazipande njia za kwendea huko.
جند ما هنالك مهزوم من الأحزاب.
Hao ni askari wataushindwa miongoni mwa makundi yatayoshindwa.
كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الأوتاد.
Walikanusha kabla yao kaumu ya Nuhu na akina Adi na Firauni mwenye majengo,
وثمود وقوم لوط وأصحاب الأيكة أولئك الأحزاب.
na Thamudi na kaumu Lut na watu wa machakani. Hayo ndiyo makundi.
إن كل إلا كذب الرسل فحق عقاب.
Hao wote waliwakadhibisha mitume, basi wakastahiki adhabu yangu.
وما ينظر هؤلاء إلا صيحة واحدة ما لها من فواق.
Na hawa hawangojei ila ukelele mmoja tu usio na muda.
وقالوا ربنا عجل لنا قطنا قبل يوم الحساب.
Na wao husema, Mola wetu mlezi, tuletee upesi sehemu yetu ya adhabu kabla ya siku ya hisabu.
اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب.
Subiri kwa hayo wayasemayo, na umkumbuke mja wetu Daud mwenye nguvu. Hakika yeye alikuwa mwingi wa kutubia.
إنا سخرنا الجبال معه يسبحن بالعشي والإشراق.
Hakika tulidhalilisha milima pamoja naye ikisabih jioni na asubuhi pamoja naye.
والطير محشورة كل له أواب.
Na pia ndege waliokusanywa makundi kwa makundi, wote walikuwa wanyenyekevu kwake.
وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب.
Na tukautia nguvu ufalme wake, na tukampa hikma na kukata hukumu.
وهل أتاك نبأ الخصم إذ تسوروا المحراب؟
Na je, imekufikia habari ya wagombanao walipopindukia ukuta kuingia chumbani?
إذ دخلوا على داود ففزع منهم قالوا لا تخف خصمان بغى بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالحق ولا تشطط واهدنا إلى سواء الصراط.
Walipomwingilia Daudi, naye akawaogopa. Wakasema, usiogope, sisi ni wagombanao wawili. Mmoja wetu amemdhulumu mwenziwe, basi tuhukumu kwa haki wala usipendelee, na utuongoe kwenye njia iliyo sawa.
إن هذا أخي له 99 نعجة ولي نعجة واحدة فقال أكفلنيها وعزني في الخطاب.
Hakika huyu ndugu yangu ana kondoo wa kike 99, na mimi ninaye kondoo mke mmoja. Akasema, nipe huyo nikufugie, na amenishinda kwa maneno.
قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم. وظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب.
Akasema, kweli, amekudhulumu kwa kumtaka kondoo wako mmoja kuongezea kwenye kondoo wake. Na hakika washirika wengi hudhulumiana wao kwa wao, isipokuwa walioamini na wakatenda mema. Na hao ni wachache. Na Daudi akajua kuwa tumemfanyia mtihani. Basi akamwomba msamaha Mola wake mlezi na akaanguka kusujudu na kutubia.
فغفرنا له ذلك وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب.
Basi tukamsamehe kwa hayo, naye kwa hakika anao mkaribisho mkubwa na marejeo mazuri kwetu.
يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله. إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب.
Ewe Daudi, hakika sisi tumekufanya wewe uwe khalifa katika nchi. Basi wahukumu watu kwa haki, wala usifuate matamanio yakakupoteza kwenye njia ya Mwenyezi Mungu. Hakika wanaoipotea njia ya Mwenyezi Mungu wakaiacha, watapata adhabu kali kwa sababu ya kusahau kwao siku ya hisabu.
وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار.
Na hatukuziumba mbingu na ardhi na viliomo ndani yao bure. Hiyo ni dhana ya waliokufuru. Ole wao waliokufuru, kwa moto utawapata.
أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار.
Je, tuwafanye walioamini na wakatenda mema kama wafanyao uharibifu katika nchi, au tuwafanye wacha Mungu kama waovu?
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.
Na hiki kitabu tumekuteremshia wewe imebarikiwa, ili wazizingatie aya zake na wawaidhike wenye akili.
ووهبنا لداود سليمان نعم العبد إنه أواب.
Na Daudi tukamtunukia Suleiman, alikuwa mja mwema, na hakika alikuwa mwingi wa kutubia.
إذ عرض عليه بالعشي الصافنات الجياد.
Alipopelekewa jioni farasi wasimamao kidete, tayari kutoka shoti.
فقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي حتى توارت بالحجاب.
Basi akasema, navipenda vitu vizuri kwa kumkumbuka Mola wangu mlezi. Kisha wakafichikana nyuma ya boma.
ردوها علي فطفق مسحا بالسوق والأعناق.
Nirudishieni, akaanza kuwapapasa miguu na shingo.
ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب.
Na tulimtia mtihanini Suleiman Tukauweka mwili juu ya kiti chake, kisha akarejea kwa kutubu.
قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب.
Akasema, Mola wangu mlezi, nisamehe na unipe ufalme usiomwelekea yeyote baada yangu. Hakika wewe ndiye mpaji.
فسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب.
Basi tukaufanya upepo mtumikie, ukenda kwa amri yake popote alipotaka kufika.
والشياطين كل بناء وغواص.
Na tukayafanya mashaitani yamtumikie wote wajenzi na wapiga mbizi.
وآخرين مقرنين في الأصفاد.
Na wengine wafungwao kwa minyororo.
هذا عطاؤنا فامنن أو أمسك بغير حساب.
Hichi ndicho kipawa chetu, basi toa au zuia bila hisabu.
وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب.
Na hakika yeye kwetu sisi ana cheo cha kukaribishwa kwetu na pahala pazuri pa kurejea.
واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب.
Na mkumbuke mja wetu Ayuba alipomwita Mola wake mlezi, akasema, kwa hakika sheitani amenifikishia udhia na adhabu.
اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب.
Piga piga ardhi kwa mguu wako, basi haya maji baridi ya kuogea na ya kunywa.
ووهبنا له أهله ومثلهم معهم رحمة منا وذكرى لأولي الألباب.
Na tukampa hali zake na wengine kama wao pamoja nao kuwa ni rehma itokayo kwetu na iwe kumbusho kwa watu wenye akili.
وخذ بيدك ضغثا فاضرب به ولا تحنث إنا وجدناه صابرا نعم العبد إنه أواب.
Na shika kicha cha vijiti tu mkononi mwako, kisha ndiyo upigie nacho, wala usivunje kiapo. Hakika tulimkuta mwenye subira, mbora wa waja, kwa hakika alikuwa mwingi wa kutubu.
واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار.
Na wakumbuke waja wetu Ibrahim na Ishaka na Yaakub waliokuwa na nguvu na busara.
إنا أخلصناهم بخالصة ذكرى الدار.
Sisi tumewahusisha wao kwa sifa ya ukumbusho wa akhera.
وإنهم عندنا لمن المصطفين الأخيار.
Na hakika wao kwetu sisi ni wateuliwa walio bora.
واذكر إسماعيل واليسع وذا الكفل وكل من الأخيار.
Na mkumbuke Ismail na Aliasa na Dhulkifli, na wote hao ni katika walio bora.
هذا ذكر وإن للمتقين لحسن مآب.
Huu ni ukumbusho, na hakika wacha Mungu wana marudio mazuri.
جنات عدن مفتحة لهم الأبواب.
Bustani za milele zitazofunguliwa milango yao kwa ajili yao.
متكئين فيها يدعون فيها بفاكهة كثيرة وشراب.
Humo wategemea matakia, wawe wanaagiza humo matunda mengi na vinywaji.
وعندهم قاصرات الطرف أتراب.
Na pamoja nao wake zao wenye kutuliza macho elimu zao.
هذا ما توعدون ليوم الحساب.
Haya ndiyo mlioahidiwa kwa siku ya hisabu.
إن هذا لرزقنا ما له من نفاد.
Hakika hii ndiyo riziki yetu isiyomalizika.
هذا وإن للطاغين لشر مآب.
Ndiyo hivi, na hakika wenye kuasi bila shaka watapata marudio maovu kabisa.
جهنم يصلونها فبئس المهاد.
Nayo ni Jahannam, wataingia humo, nacho hicho ni kitanda kiovu mno cha kulalia.
هذا فليذوقوه حميم وغساق.
Ndiyo hivi, basi na wayaonje maji ya moto na ya usaha.
وآخر من شكله أزواج.
Na adhabu nyinginezo za namna hii.
هذا فوج مقتحم معكم لا مرحبا بهم إنهم صالوا النار.
Hili ndilo kundi litakaloingia pamoja nanyi. Hapana makaribisho mema kwao, hakika hao wanaingia motoni.
قالوا بل أنتم لا مرحبا بكم أنتم قدمتموه لنا فبئس القرار.
Waseme, lakini nyinyi hamna mapokezi mazuri. Nyinyi ndiyo mliotusababishia haya, napo ni mahala paovu kabisa.
قالوا ربنا من قدم لنا هذا فزده عذابا ضعفا في النار.
Waseme, Mola wetu mlezi, aliyetusababisha haya mzidishie adhabu mara mbili motoni.
وقالوا ما لنا لا نرى رجالا كنا نعدهم من الأشرار.
Watasema, tuna nini hata hatuwaoni wale watu ambao tukiwahisabu ndio katika waovu?
أتخذناهم سخريا أم زاغت عنهم الأبصار.
Tulikosea tulipowafanyia maskhara au macho yetu tu hayawaoni?
إن ذلك لحق تخاصم أهل النار.
Hakika hayo bila shaka ndiyo mahasimiano ya watu wa motoni.
قل إنما أنا منذر وما من إله إلا الله الواحد القهار.
Sema, hakika mimi ni mwonyaji tu na hapana Mungu ila Mwenyezi Mungu mmoja mtenda nguvu.
رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار.
Mola mlezi wa mbingu na ardhi na viliomo baina yake, mwenye nguvu, mwenye kusamehe.
قل هو نبأ عظيم.
Sema, hii ni habari kubwa kabisa
أنتم عنه معرضون.
ambayo nyinyi mnaipuuza.
ما كان لي من علم بالملأ الأعلى إذ يختصمون.
Sikuwa na elimu ya mambo ya viumbe wakuu watukufu walipokuwa wakishindana.
إن يوحى إلي إلا أنما أنا نذير مبين.
Kufunuliwa kwangu isipokuwa ya kwamba hakika mimi ni mwonyaji dhahir.
إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين.
Mola wako mlezi alipowaambia malaika, hakika mimi nitaumba mtu kutokana na udongo.
فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين.
Na nitakapomkamilisha na kumpulizia roho inayotokana nami, basi muangukieni kwa kumtii.
فسجد الملائكة كلهم أجمعون
Basi malaika wakatii wote pamoja,
إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين.
isipokuwa Iblisi alijivuna na akawa katika makafiri.
قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي أستكبرت أم كنت من العالين؟
Mwenyezi Mungu akamwambia, ewe Iblisi, kipi kilichokuzuia kumtii yule niliyemuumba kwa mikono yangu? Je, umejiona mkubwa au umekuwa katika wakuu kweli?
قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين.
Akasema, mimi ni bora kuliko yeye, umeniumba kwa moto na yeye umemuumba kwa udongo.
قال فاخرج منها فإنك رجيم.
Akasema, basi toka humo, kwani hakika wewe umelaanika.
وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين.
Na hakika laana yangu itakuwa juu yako mpaka siku ya malipo.
قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون.
Akasema, Mola wangu mlezi, nipe muhula mpaka siku watayofufuliwa viumbe.
قال فإنك من المنظرين
Mwenyezi Mungu akasema, basi umekwisha kuwa miongoni mwa waliopewa muhula
إلى يوم الوقت المعلوم.
mpaka siku ya wakati maalum.
قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين.
Akasema, na hapa kwa utukufu wako, bila shaka nitawapoteza wote,
إلا عبادك منهم المخلصين.
isipokuwa wale waja wako miongoni mwao waliohitariwa.
قال فالحق والحق أقول
Akasema, haki na haki ninaisema.
لأملأن جهنم منك وممن تبعك منهم أجمعين.
Bila shaka nitaijaza Jahannam kwa wewe na kwa hao wote wenye kukufuata miongoni mwao.
قل ما أسألكم عليه من أجر وما أنا من المتكلفين.
Sema, sikuombeni ujira juu ya haya, wala mimi si katika wadanganyifu.
إن هو إلا ذكر للعالمين.
Hayakuwa haya ila ni mawaidha kwa walimwengu wote,
ولتعلمن نبأه بعد حين.
na bila shaka mtajua habari zake baada ya muda.